Hamjambo! Welcome to Swahili with Jacinta. In today's lesson, you are going to learn how to talk about yourself, introduce yourself in Swahili, starting from how you can greet someone in Swahili, and also how you can talk about your name and where you come from. We'll begin with the first dialogue, Mazungumzo ya kwanza, between Juma and Maria. Let's get started. Hujambo? Sijambo. Habari gani? Nzuri sana. Jina lako ni nani? Jina langu ni Maria. Na wewe? Jina langu ni Juma. Asante sana. Asante sana pia. In the first dialogue, it's a very simple conversation between Juma and Maria, where they start by greeting each other using this Swahili greeting, hujambo, which is used when you are greeting one person. And the response to that is sijambo, which means I am fine. Habari gani? Also another way to greet someone in Swahili, and you can respond by saying nzuri sana, very good. Jina lako ni nani? What is your name? Jina langu ni Maria. My name is Maria. Na wewe? How about you? Or and you? Jina langu ni Juma. My name is Juma. Asante sana. Thank you so much. Asante sana pia. Thank you too. Now we move to the second dialogue. And in this dialogue, you are going to learn how to talk about how to ask someone where do you come from and how to respond to that. So we are having a conversation between Aisha and Ali. Mazungumzo ya pili, second dialogue. Habari yako? Nzuri sana. Na wewe? Nzuri sana pia, asante. Jina langu ni Ali. Na wewe unaitwa nani? Mimi ninaitwa Aisha. Nimefurahi kukutana na wewe Ali. Mimi pia. Unatoka wapi? Ninatoka Tanzania. Na wewe? Mimi ninatoka Kenya. Asante sana. Tuonane baadaye. Siku njema. Karibu. Siku njema pia. Kwaheri. Kwaheri. So this is a simple dialogue between Aisha and Ali. They also start by greeting each other. Habari yako, how are you? And Ali says, nzuri sana, na wewe? I'm very good, and you? Aisha says, very good too, thank you. Ali says, jina langu ni Ali, na wewe unaitwa nani? My name is Ali. What is your name? Unaitwa nani is another way of asking someone what is your name. If you don't want to say jina lako ni nani, you can also ask someone unaitwa nani? And the response is mimi ninaitwa Aisha. I'm called Aisha, or my name is Aisha. Nimefurahi kukutana na wewe Ali. I'm happy to meet with you, Ali. Nimefurahi, I'm happy. Kukutana na wewe, to meet with you. And Ali says, mimi pia, me too. Unatoka wapi? Where are you from? Or where do you come from? Unatoka wapi? Ninatoka Tanzania. I come from Tanzania. Na wewe? And you? Mimi ninatoka Kenya. So when you're asking someone where he or she comes from, you simply ask, unatoka wapi? Unatoka wapi? Wapi is where. Unatoka, like you come from. Where do you come from? Unatoka wapi? And the answer is ni, which is referring back to yourself. Ninatoka, I come from. Then you say the country where you come from. Ninatoka Tanzania. Na wewe? Mimi ninatoka Kenya. I come from Kenya. Aisha says, asante sana, tuonane baadaye, siku njema. Thank you. See you later. Nice day. You're wondering which one is nice day and which one is see you later. Tuonane baadaye, see you later. Siku njema, when you're simply wishing someone a nice day. Siku njema, nice day.
Ali says, "Karibu, welcome, siku njema pia, have a nice day too. Kwaheri, goodbye." And Aisha says, "Kwaheri, goodbye." Asanteni sana. Thank you so much. See you in the next lesson. Kwaheri.